Novemba 26 mnamo saa 4 tunatarajia kutakuwa kuna jambo zito sana, na hii imeonyesha baada ya msanii na CEO wa WCB Wasafi kuweza kuposti picha ikiwa inaonyesha muda ambao ni saa 4 kamili, na hii ni Novemba 26 mwaka 2021. Kutakuwa kuna jambo ambalo yeye ameweza kuweka na hajaweka neno lolote kuhusiana na kesho kutakuwa kuna kitu gani, lakini Msasa Media hapa nataka nikuletee kitu ambacho tunaweza tukawa tunakitarajia kutoka kwa msanii huyu wa Bongo Flava na CEO wa WCB. Tunajua kabisa Diamond hanaga jambo dogo, akiamua kufanya kitu huwa anafanya kweli kweli. Sasa kesho ni kitu gani ambacho atakifanya? Na sisi kutokana na vile ambavyo ameweza kuvifanya ndani ya siku mbili hizi, ukiachana na vile alivyovifanya yeye, lakini vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vinaweza ashiria ni kitu gani kinaweza katokea hii leo mida ya saa 4 kamili. Hivyo kaa karibu na Msasa Media, baada ya jambo litakalotokea tutakuwa karibu na wewe kukuelezea ni kwa nini alifanya hivyo, lakini kwa sasa hivi tunataka tukwambie vitu gani anaweza akavifanya. Tunajua kabisa Diamond ameachia nyimbo akiwa yuko na Rema, na nyimbo inafanya vizuri sana kwenye platform zote na kwenye mitandao mbalimbali. Je, ni ujio wa video? Tusubiri hiyo mida ya saa 4. Kuna msanii ambaye amerudi kutoka nchini Marekani hivi karibuni, anaitwa Harmonize, na huyu ni CEO wa Kondegang, lakini tunakumbuka kabisa Harmonize ni zao la Diamond Platnumz. Je, Harmonize alivyorudi kutoka nchini Marekani aliweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na uongozi wa WCB, lakini vilikuwa vinamhusu haswa haswa huyu CEO Diamond Platnumz, na wote tunajua kabisa Diamond Platnumz ndo alimtengeneza Harmonize. Je, ni Diamond anaenda kujibu kila alichokuwa anakiongea Harmonize? Kwa sababu mitandaoni na watu mbalimbali, maswali ambayo amekuwa akiulizwa, kila msanii, kila mtu ambaye akiandaa press au kila mtu ambaye akiwa anajulikana huyu ni msanii, swali litakalokuja ni kuhusu unaonaje kinachoendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, na watu wamekuwa wakiwa na shauku ya kutaka kujua sana ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakijibu au atakifanya. Kwa hiyo ukiangalia pia watu wamekuwa wakilinganisha the way Diamond anaishi maisha yake, labda akiposti picha, akiposti chochote, na hivi juzi tu ameweza kuposti picha ya mkono wake ukiwa unaonyesha vitu ambavyo amevivaa pale, lakini ukiangalia gharama ya vile vitu ni zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Lakini tunakumbuka Harmonize alikuwa analalamikia sana kuhusiana na yeye kutozwa zaidi ya milioni 600 ili aweze kupewa mkataba wake. Je, ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa anajibu vile ambavyo Harmonize alikuwa anaongea na vitu vingine? Kwa lolote lile ambalo limekuwa likitokea katika upande wa Diamond, watu walikuwa wanalipelekea kwa upande wa Harmonize. Lakini tukiachana hivyo, pia Diamond amekuwa na tabia pale anapotaka kuanzisha mkoa mwingine, tunajua yuko na redio, huwa anaweka kitu kama hicho pia alichokiweka leo, lakini hatujajua ni kitu gani haswa, au anaongeza msanii mwingine lebo yake ya WCB, mimi na wewe hatujajua. Lakini mimi niko hapa kukuambia vile vitu ambavyo vinaashiria ni kitu gani anaweza akakifanya hii leo inapofika muda wa saa 4 kamili. Hivyo kaa karibu na Msasa Media, hakikisha umesubscribe. Huyu ndio msanii ambaye anafuatiliwa sana Afrika na East Africa pia. Kwa hivyo lote ambalo litatokea lazima tulisogeze hapa.